Na huko Instagram mambo yameendelea kuwa ya moto, na hii ni kutokana na zile kauli ambazo Baba Levo amekuwa akizungumza ama akisisitiza ama akiwekea mkazo ni kuhusiana na Melody. Kama ambavyo nafahamu vizuri, siku kadhaa nyuma kurasa za Instagram za Wasafi ziliposti video wakati Diamond Platnumz akiwa na Mbosso Studio wakiwa wanarekodi wimbo wa Power, na kwenye video ile onyesha ni kiasi gani msanii Diamond Platnumz aliweza kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye kuandaa wimbo ule wa Power, na tuliona pia Diamond ndiye ambaye alitoa melody ile ambayo tunaisikia kwenye wimbo wa Power. Sasa Baba Levo yeye akaendelea kushikilia msimamo wake kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz amehusika kwa 50% kwenye kuandaa EP ya Mbosso ambayo inafahamika kama Room Number 3, kitu ambacho Mbosso amekanusha na kusema hapana, Diamond hakushiriki kwa asilimia hizo zote, ila alishiriki kwa kiasi fulani. Sasa siku ya leo kwenye ukurasa wa Mbosso wa Instagram alishare video mwalimu akiwa anaimba na watoto, na kwenye posti hiyo Baba Levo akaenda akacomment akaandika tupe melodi yetu kwa maandishi makubwa huku akicheka. Sasa hapo Mbosso nadhani uvumilivu na yeye ukamshinda, lakini pia hata ule upole ambao anao nao ukamtoka na akaamua kumjibu Baba Levo, na alimjibu kwa staili hii. Mbosso ameandika, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida ni nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchongo wowote katika kazi zenu. Yaani kilizeni kama Mbosso anauliza kama Diamond alinipa kipande, kwani mimi sijawahi kuwa na mchango wote kwenye kazi zenu? Mbosso akaendelea, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa kushukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tutazipita na wengine pia na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyopata kutoka kwenu. So kilizeni kama Mbosso amesema ya moyoni, na kama ambavyo nafahamu Mbosso amekuwa kimya sana mara zote ambazo Baba Levo amekuwa akiongea, ila leo ameona hapana, hacha amjibu. Sasa hatukaa muda mrefu sana, Diamond Platnumz naye akaja akaingilia kati na akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kuhusiana na jumbe ambazo Baba Levo amekuwa akiziandika ama maneno ambayo Baba Levo amekuwa akiyasema kuhusiana na Mbosso. Diamond Platnumz amekuja na kuandika hivi: Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyojua unaitengeneza. Alafu akamjia Mbosso, Mbosso, haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaongelea hili si mara moja wala mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayofanya, haya endeleeni. Kizani kama Diamond ameandika ujumbe wake na amemalizia hivyo. Kwa maana hii Diamond amechukizwa na hiki ambacho Baba Levo amekifanya, lakini pia naweza nikasema pia hajapendezwa na namna ambavyo Mbosso amepokea ujumbe wa Baba Levo, kwa sababu Diamond kupitia ujumbe wake anasema kuwa wameongea mara zaidi ya mara moja mara mbili kuhusiana na labda situation ilivyo, lakini pia kwa namna ambavyo Baba Levo amekuwa akizungumza maneno yake kwenye mitandao. So far so good, Diamond ameomba atolewe kwenye hiki ambacho kinaendelea, lakini pia amewaambia kama hiki mnachokifanya ni ajenda yenu na mnaona mfanye hivyo kupitia jina langu, sawa, endeleeni. Lakini pia Diamond bwana ni mmoja wa wasanii ambaye kama akikuchukia ama akikufungia vioo basi waga arudi nyuma. So Baba Levo hapa kidesign kama amepewa onyo, hivyo inabidi ajiangalie kwa haya maneno yake anayosema. Lakini haikupita muda mrefu sana Baba Levo naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaenda akamposti Diamond Platnumz na kumuomba msamaha. Baba Levo naye alienda akaandika hivi: Mzee Lukuga, sina ajenda yote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamee mzee wangu. So kidesign kama Baba Levo naye amejishusha na ameomba radhi, you understand? So nadhani Baba Levo alikuwa anajua kile ambacho anakifanya, na unaweza ukasema kama alikuwa anajaribu kumpushi Mbosso kwa kiasi fulani, lakini pia kwa upande wa pili, kwa namna ambavyo alikuwa akiongelea, so haikuwa nzuri sana, kwa sababu Mbosso ni msanii ambaye waga hataki kiki, yani anataka Nyimbo zake ziende kwa uzuri wake, you understand? Na Mbosso bana ni mmoja wa wasanii wakali sana, hivyo anahitaji heshima yake na inabidi apewe muda wake wa kujipambania. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mbosso Khan, Diamond Platnumz, lakini pia na Baba Levo. Mimi ni Nicky Toes, hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.